Salafi jana, mbona mwatubagua? Wewe bwana, wewe vipi wewe? Inakuwaje? Baada ya fawati awani, sio? Ha? Na hivyo ndivyo watu ahlul ahwa. Kuna bwana mmoja siku moja aliulizwa ambao wasemaje kuhusu da'wa salafia, asema wale masalafi wale ni makhawariji, yani akimaanisha ni magaidi. Unaona, wale ni makhawariji. Akaenda baadaye akaja akabanwa, akaanza kujinasibu ana salafiyo athariyo si nini. Wewe vipi? Juzi na jana wasema wale magaidi ni makhawariji, wewe na wewe pia khariji. Hiyo ndiyo kazi ya hawa, matamanio ya nafsi anayofanya. Allah asema araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, ha? Wamuona yule ambaye ameyachukua matamanio ya nafsi yake ndiyo Mungu wake. Matamanio yakimwambia fanya hivi, basi naye afanye, usifanye naye hafanyi.
Yeye afanya
Kwa hiyo lazima tuwe makini na duatu dalala, walinganizi wa nini, wa upotevu, na tubainishe haki biladli wal insaf, kwa uadilifu kabisa, bila kunyamazia makosa, kwa sababu hii tabia ya kunyamazia makosa hii ndio imetupeleka hapa tulipofikia leo.
Mdharau mwiba mguu huota tena, Waswahili wanasema.
Makosa yanaonekana wazi wazi, lakini watu bwana, kwani mimi nina nini? Waache tu, kwani wenyewe wana nini?
Wache tu, kwani wana nini? Wache angalia huyu,
Wewe vipi, watu wanaangamia shekhe, wewe unasema waache tu.
wache tu.
Kwa nini basi umejificha hiyo kanzu na ushehe juu? Nini faida yake? Mtume anasema al-ulamau warathatul anbiya, sio? Maulama ni warithi wa manabii, na manabii hawajaridhika nini dinar wala nini wala dirham, innama warathu ilma. Sasa wewe umechukua elimu ya manabii, watakikana ufanye kazi ile ile waliokuwa nayo manabii, na manabii walikuwa wakilingania watu, ibudu llaha, muabuduni mola wenu, sio? Wattaqu fitna, iogopeni fitna. Hizo ndio kazi za manabii, kutahadharisha watu na mambo mabaya na kuelekeza watu mambo ya kheri. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anawahurumia ndugu zake ni yule ambaye kwamba anawanasihi, jamani, msifanye hivi ili mbaya, fanyeni hili ndiyo zuri. Lakini wewe unachoangalia ni tumbo lako tu. Sasa wewe lengo lako si dini wewe. Kama unachoangalia ni tumbo lako tu, bora utie kinywani.
Mabata
Ni mama kwamba sio ya sawa sawa. Alim atakikana aangalie hali za wale anaowalingania. Umeelewana? Hawa watu nifanyeje ili waweze kuishika njia ya sawa sawa? Hagagamizi mtu, lakini ifikishe ile haki kwenye masikio ya watu. Anayetaka ataamini, anayetaka tafadhali atawacha. Lakini wewe waambiwa shekhe, angalia hao jamaa wanamtukana Aisha, wanamtukana Abubakar, Umar, anasema kwani mimi babangu huyo?
kwani mbaba
Wewe si ndio shekhe wanung'uniza wewe katika asubuhi kweli kweli,
alioniuliza
wanung'uniza kweli kweli Qur'ani. Leo umefikia hivyo?
Abubakar kwani mbaba
Wallahi sitasema dawa salafia dawa mubaraka, dawa ambayo kwamba inabainisha masala ya haki, na ndio maana mashekhe wanaandika vitabu kama hivi, ila mata wal ba'dhu yukhda, mpaka lini watu watanyamaza? Na mpaka leo hii kuna baadhi ya watu wadanganywa. Alafu eleweni, masala ya dini si masala yanayohusiana sijui na ukabila, sijui na ukoo, si babangu mdogo yuko kule na mimi niwe huko huko. Masala ya dini si hivyo bwana, ni kila mmoja aiokoe nafsi yake, sio? Qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na nini? Na moto.
Sasa si masala ya kuangalia kule ndiko kuna kule ndio si mchezo kule, ulali njaa. Afadhali ulale na njaa hapa duniani,
Sasa ina njaa sasa.
lakini ukashibe akhera, sio? Ukanywe supu kule. Maana Allah akatuambia kuna mito kule, mito mpaka ya pombe. Mathalu aljannati allati wu'ida almuttaqun, sema mfano wa hiyo pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu, fiha anharun min ma'in ghair asin,
Wa anharu
kuna mito ya maji yasoharibika shekh. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, kuna mito ya maziwa ambayo habadiliki ladha yake. Huko ukitaka mtindi utaletwa mtindi,
kutaka fresh
ukitaka maziwa fresh utaletwa maziwa fresh. Hakuna maziwa yana watoto nyuki huko.
wa anharu
Wa anharun min asalin musaffa, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Hiyo tumeruka kwanza. Kuna mito ya pombe huko ina ladha kwa wale wenye kunywa huko,
mwenye kunywa
Pombe ya kule ukinywa akili inazidi, sio inapungua.
inazidi tena mpaka ikaanza kuanguka.
Wewe unakunywa pombe huku unaanguka anguka tu, kuna jamba. Hakuna hiyo pombe ya peponi huko bwana, ukinywa strong, akili na madhubuti.
Akili bado inakuwa safi
Sasa mashia waamini amini.
Wa anharun min asalin musaffa,
min asal. Asali huko haina vichwa vya nyuki bwana.
Au sio? Safi kabisa.
Wasema mara kweli.
Umeelewana?
Kile kikiba cha kusema
Walahum fiha min kulli thamarat, kila aina ya matunda panayo.
ni thamarati na
Sasa utatubabaisha na mambo ya duniani
Sasa vya kugonga waelewe.
haya?
Mashia kwa vya kugonga vigonga lakini waelewe.
sasa hivi Sheikh Rama bado
Wa maghfiratin, bado na msamaha kutoka kwa Mola wao, wanapewa msamaha. Hivi hawa watu wanaopata vitu hivi ni sawa na mtu ambaye kaman huwa khalidun fi nnari wa suquma an hamima faqatta'a am'aahum. Ndio mwisho wa aya hapo. Maana
ndio haya hapo
ni sawa na yule mtu atakayeishi milele akinyeshwa maji ya moto kweli kweli yakikata tango zao.
tango
Bila shaka sio sawa.
sio sawa,
Sasa haya mambo ya kiduniani haya yasikughuri, vijimichele michele vya duniani hivi sijui vijinini visikughuri bwana. Hifadhi imani yako. Wewe jiulize, huyu mtu ambaye kwanza hakuna dini yetu ya Kiislamu haina bosi.
haina
Wewe uko kwenye dini au kwenye dhehebu lakini lina bosi.
alafu una bosi,
Bosi madoa tu
Haiwezekani hiyo.
wewe una bosi
Dini ya bosi dini ya vipi? Kwamba ufanye ibada lakini unajua kuna wakati fulani ukifika bosi ataleta vitu.
ataleta mchele, huyu anayekupa mchele unampa nini?
Ndio ikifikia mahala akapewa kile ah, mimi mwanipata bwana fulani. Sasa watakuwa usitoe sawa. Dini ya Kiislamu haina bosi, haina makri, vitimbi. Wengine wende na wake zao wenda kuozeshwa tena. Si dini ya vipi?
Allahu akbar.
Kwa hiyo ila mata, mpaka lini tunyamaze? Walbaadhu yukhda, na wengine mpaka hivi bado wadanganywa tu. Hadha sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa jazakumullahu khairan. Alhamdulillah, sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahum ila yaumi ddin. Wa ba'd, tukiwa tunakamilisha maudhui yetu ya jana kwenye kitabu ila mata walba'dhu yukhda, mpaka lini na baadhi wanadanganywa, yani mpaka lini watu wanyamaze wasibainishe haki, na kuna baadhi ya watu wanadanganywa.
Bado
Nadhani yale madanganyiko yenyewe Shekhe aliyataja jana baadhi yake, lakini tutaishiria kwenye kipengele Cha kwamba yaqulu al-ba'd, kuna baadhi wanasema kwamba muasisi wa hii dawa salafia huwa al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab. Hicho kipengele ndio tuliishia jana kwamba ni Imam Muhammad